Naomba refa, wewe usikie sauti hii. Mchezo
Mazoezi ni swala la muhimu sana. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa waajiri wote nchini kuweka mifumo ambayo ni endelevu, ambayo itahakikisha kwamba pamoja na kufanya kazi, wafanyakazi wanapata fursa ya kuimarisha afya zao kupitia michezo. Nipongeze waajiri ambao wamechukua hatua ya kuweka maeneo ya kufanyia mazoezi sehemu ya kazi, lakini pia waajiri ambao wamekuwa wakibuni na kuweka mifumo ya kuwa na bonanza sehemu ya kazi. Ni jambo la muhimu sana kwa ajili ya afya ya wafanyakazi. Niwapongeze waajiri wote ambao wamejitokeza katika bonanza hili, ambao wameweza kushiriki, na niwaombe waajiri wote muendelee kuwa na umoja, muendelee kutumia chama chenu cha waajiri kama chama ambacho kinawaunganisha waajiri wote, na kama kuna masuala ambayo mnahitaji kuleta kwa serikali, basi mkiwa na umoja, daima umoja ni nguvu, umoja ni ushindi.
Lengo ni kuendelea kuhamasisha umuhimu wa kuimarisha afya ya akili katika maeneo yetu ya kazi na kuibua mjadala. Kama nilivyosema kwamba kutakuwa na mwezeshaji Dr. Chris Mauki ambaye atazungumza kwa uchache kuhusu masuala ya afya ya akili, hasa ukizingatia wiki hii ni wiki ya, na kilele chake kitakuwa tarehe 10 kwenye masuala ya afya ya akili duniani. Mazingira salama na yenye afya katika maeneo ya kazi yanapelekea kuwa na wafanyakazi wenye afya njema, lakini yanamletea tija mwajiri ili aweze kuendelea kufanya biashara. Na hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kulifanya kwa vitendo, kwani tumeendelea kushirikiana na wakala wa usalama na afya mahala pa kazi katika kutoa elimu. Na nikufahamishe tu kwamba hivi karibuni tumefanya vikao vya sekta 10 na OSHA kwa ajili ya waajiri kupatiwa elimu, lakini pia waajiri kutoa nafasi ya kutoa changamoto zao kwa wakala wa afya na usalama mahala pa kazi, na baadaye tutaweza kufanya vikao vya kujua ni jinsi gani tunaweza tukarekebisha hizo changamoto, lakini pia kuendelea kujadiliana. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda niseme mwongozo wa pamoja wa Shirika la Kazi Duniani pamoja na WHO ya mwaka 2022 umependekeza hatua za kuchukuliwa ili kukabiliana na changamoto za afya mahala pa kazi, ikiwemo mameneja na wasimamizi wa kazi kupatiwa mafunzo mara kwa mara, wafanyakazi kupewa elimu kuhusu afya ya akili na waajiri kutoa msaada kwa wafanyakazi mmoja mmoja pale linapotokea tatizo hilo.
Kwa hiyo theme ya mwaka huu ya ambayo inasema kuimarisha afya ya akili ili kuongeza tija mahala pa kazi ni thimu ambayo ni muafaka katika ulimwengu wa kazi, lakini katika kulinda nguvu kazi ambayo ndio tunaitegemea iweze kukuza pato la taifa na hatimaye tuweze kupata maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama OSHA ni wadhamini na ni wadau wakubwa sana wa programu ambazo zinaendeshwa na ATE, na ni kwa kuwa tunatambua utatu wetu katika kuendesha masuala ya kazi na ajira. Panapokuwa na mfanyakazi lazima serikali iwepo, panapokuwa na mwajiri lazima serikali iwepo ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na haki na wajibu. Lakini sisi tunakuwepo ili kulinda ule uwekezaji uweze kukua, Watanzania ajira zizalishwe nyingi, Watanzania wengi waajiriwe ili kuweza kupunguza ile gap ya watu wasiokuwa na kazi.
Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa sisi wafanyakazi kupitia TUCTA tutaendelea kushirikiana kikamilifu na wadau wengine wa utatu, yaani ATE pamoja na serikali kupitia ofisi yako katika kushughulikia mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya kazi na ajira nchini kwa ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikirejea kwenye kauli mbiu ambayo imechaguliwa kwa ajili ya kuongoza bonanza letu kwamba kuimarisha afya ya akili ili kuongeza tija mahala pa kazi. Niwapongeze sana ndugu zetu wa ATE kwa kuja na mjadala huu kuhusiana na jambo hili ambalo limekuwa ni shida kubwa sasa hivi kwa wafanyakazi wengi na watu wengi kwa ujumla.